Miongoni mwa watu ambao tumezungumza nao ni pamoja na ARIFU MUNIR Bandari, ambapo tumezungumza naye kuhusiana na safari hii ya Mlima Ilulu Experience ambao wakazi wa Nachingwea waliungana kwenda katika kupanda mlima huu wa Nachingwea, na kwenye durusu durusu tumezungumza naye, haya ni maoni yake kuhusiana na safari hiyo. Mimi naitwa Abdulrasuli Muhibu, na kama ndio mara yako kwanza kuungana nasi, subscribe channel yetu kisha tuendelee. Karibu sana. Hizi ni durusu durusu za historia.
Kwa majina naitwa ARIFU MUNIR Bandari. Elimu yangu ni nimesomea ustawi wa maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, lakini kwa sasa hivi bado ni mfanyabiashara, nipo mkoa wa Lindi, wilaya ya Nachingwea. Nipo kuzungumzia safari yetu ya Ilulu ambayo tumeifanya juzi kupanda mlima wa Ilulu. Kwanza niombe kwa kuelezea kwamba mlima Ilulu ni mlima ambao unapatikana mkoa wa Lindi, wilaya ya Nachingwea, na ndio mlima ambao una historia nyingi sana kwenye kabila ya Wamwera, sana sana katika Wamwera ambao wanazunguka wilaya ya Nachingwea. Na ikumbuke kuwa kuna mwaka 1800 kuna kabila la Wangoni ambao lilibahatika kuingia Nachingwea ambao walikuwa wanatafuta makazi. Historia Wangoni ni kabila ambao kubwa sana na lenye nguvu ambalo lilitokea South Africa, baadaye kubahatika kuingia Msumbiji na Namibia, lakini walifanikiwa kuingia sehemu zingine za Tanzania kama Songea na kupambana na baadhi ya makabila, na sio tu Songea, wengine waliweza kufika mpaka kwenye kabila za Wafipa kufanya vurugu za kuchukua ardhi na vitu vingine. Lakini nje ya hapo Wangoni walibahatika kuingia mpaka wilaya ya Nachingwea na kufika kwenye kabila la Wamwera ambao tunasema ni Ilulu. Wamwera waliamua kujihami kwa kulinda maeneo yao, na kwa sababu tusikumbuke Wangoni walikuwa wanatafuta eneo ardhi kwa ajili ya kilimo, mifugo na vile vile kuwekeza, lakini Wamwera katika kulinda ardhi yao kwa pamoja waliweza kujihami dhidi ya Wangoni. Sasa katika vita hii ya Wamwera na Wangoni ndio ilipozaliwa jina la Ilulu kwa sababu ya historia yao, maana walibahatika kukimbilia kwenye mlima wa Ilulu, kwamba katika kutetea ardhi yao chifu wao ambao walikuwa kiongozi wa Wangoni ambao akiitwa
Na koti hiyo.
Nakotio. Nakotio ndio alikuwa kiongozi katika upande wa Wamwera ambao walikuwa wanajihami dhidi ya Wangoni kulinda ardhi yao katika eneo la Nachingwea ambao tunasema Mwera Land, katika hii ardhi ya Mwera. Lakini katika kuongoza vita vile, manake Nakotio aliongoza watu wake katika kupanda mlima wa Ilulu, na tunajua kwenye vita kwamba kama utakuwa juu zaidi wewe unaweza kumshambulia Wachina ukamwona wa chini zaidi, na Wachina wasiweze kukufikia kiurahisi. Na tukumbuke huu mlima vile vile una urefu wa watu unakadiria kuwa mita 700 mpaka 800 kwenda juu, na ni mlima ambao upande wa juu una sehemu ya tambarare ambayo unaweza kukaa kufanya vitu vyako vingine, na sehemu ambazo kuna miti kama kawaida ambazo unaweza kujifunza kwenye kivuli na mkapanga vitu vingine vyote vikaendelea. Sasa hao Wamwera baada ya kuona kwamba Wangoni wameingia katika ardhi yao, basi waliweza kutumia huu mlima kama kujihami dhidi ya Wangoni. Na ikumbuke baada ya Wangoni kufika kushambulia Wamwera, basi Wamwera waliweza kufanya mashambulizi dhidi ya Wangoni na hatimaye kuanza kuporomosha mawe kutoka kwenye ule mlima na kuwaporomoshea Wangoni. Inasadikika kuwa wanajeshi wengi sana wa Kingoni walifariki katika ile vita, na kitu ambacho kilipelekea vita ile kutoka na Wangoni kurudi katika eneo zao, kwa sababu huwezi kupigana na mtu ambaye yuko juu yako alafu wewe uko chini, kwa sababu Mngoni alikuwa anataka apande mlima hawezi kumfikia Mwera, lakini Mwera alikuwa hawezi kufikia kwa sababu kule juu alikuwa anazidi kuporomosha mawe, hayo mawe yanafikia baadhi ya wanajeshi wa Kingoni na wengine walikuwa wanaendelea kufika kama kawaida. Kwa hiyo Mngoni alishindwa kuhimili vita kwa sababu hiyo, na baadaye ikatokea kwamba huyu Nakotio akajiweza kunyakulia ushindi katika ardhi yake na kulinda ardhi yake dhidi ya Wamwera. Lakini pia mlima huu pia umeweka historia kubwa sana katika Tanzania hii, kwa sababu kuna baadhi ya vituo, nyumba, uwanja wa mpira, shule zinaitwa kwa jina hili Ilulu. Endapo utaisikia Ilulu sehemu yoyote, basi chimbuko lake ni Wamwera ambao ni mkoa wa Lindi, wilaya ya Nachingwea.
Naam, sasa Arifu kubwa tumepanda mlima Ilulu kwa mara ya kwanza katika wilaya ya Nachingwea.
Na ndio.
Hii ni mara ya kwanza kwa wana Nachingwea kuungana pamoja kupanda kwenye mlima huu, au watu kabla ya hii mlima Ilulu Experiences ambayo imefanyika hivi majuzi ndio imekuwa ndo mara ya kwanza?
Yaani kwa historia ya Nachingwea naweza nikasema ni mara ya kwanza kupanda kwa pamoja kwenye huu mlima, lakini japo kuna makabila wenyewe kama Wamwera huwa wanaenda kupanda kwenye huu mlima kwa ajili ya matambiko na vitu vingine, lakini historia ya Nachingwea kuutangaza huu mlima kwa mara ya kwanza kupanda kwa pamoja ndio imekuwa hii safari ambayo ilifanyika juzi.
Sasa tunapata faida gani kwa wananachingwea na wakazi wa Lindi kwa ujumla, hasa tukiangazia mlima ambao una historia lukuki ambao umebeba baadhi ya imebeba mkoa wa Lindi kama kivutio cha utalii?
Yaani jambo la kwanza ni kwa sababu ya historia yetu watu wa Lindi na historia ya Nachingwea lazima iwekwe na iendelee kuandikwa, kwa sababu kama mwanzoni hiyo historia ilikuwepo, alafu sasa hivi vizazi vinavyofika wafahamu kitu kinachoendelea. Jambo lililofanyika ni jambo zuri na jambo la maana, kwa sababu kupitia hii vijana wetu ambao vizazi vya sasa hivi, hata wale ambao walikuwa hawajui historia ya Ilulu kinaendelea nini, basi wataanza kufahamu kuhusu Ilulu na wataendelea kufahamu jinsi ya mlima huu na historia yao, wazee wao walipitia kitu gani katika hadithi yao, na wao pia kuweza kufahamu kujua zaidi jinsi mlima Ilulu ulivyoletea maendeleo, ulivyoletea ukombozi Nachingwea na kabila la Wamwera kwa ujumla.
Arifu, nikushukuru kwa maoni yako. Karibu sana kwenye Sambaza Ufahamu Online TV.
Asante sana, mimi nashukuru, nikutakie kazi njema na nikutakie mchana mwema.
Asante. Na kwako pia. Huyo alikuwa ni Arif Muniri Bandari ambaye tumezungumza naye kuhusiana na safari hiyo iliyofanywa na wakazi wa Nachingwea kuelekea katika mlima Ilulu, kupanda hadi kileleni katika mlima huu Ilulu wenye historia kubwa katika mkoa huu wa Lindi. Tukutane wakati mwingine. Mimi naitwa Abdul Rasuli Muhibu. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili kufanya wengine waweze kupata hizi historia ama durusu durusu za historia. Hizi ni durusu durusu za historia.